Sitaki nikusaidie sasa. Kwa hiyo sitaki nikusaidie, si ndio? Ah, basi saidia. Vipi? Bado unajisikia maumivu sana?
Najisikia vibaya.
Najua umechoka, pole, lakini vumilia. Zingatia tu ushauri wa dokta, sawa? Alivyosema. Tumie dawa kwa wakati na unywe maji mengi.
Yaani kila kitu nani, yaani kila kitu nikiona najisikia vibaya, dawa, dawa.
Dawa si tunakuweka vizuri baby.
Mtu.
Sasa nini baby?
Unaniongezea uzito.
Ah, sasa naongea na bibi wangu.
Yaani niache bwana. Yaani unaponihangaisha hivi unanichosha.
Tena. Nakuchosha tena. Nikiondoka hapa baby nataka nikuone, nikija nakuchosha. Sasa nifanyeje?
Nataka maji ya kunywa.
Maji. Dakika 0.
Mm.
Nawe nawe.
Nakunywa mwenyewe. Nakunywa mwenyewe.
Hey, ndo tayari umekunywa hivi? Mkuwa serious basi. Kunywa maji bwana. Sasa ndo umekunywa nini baby? Daktari akasema unywe maji.
Eh, jamani nimeshakunywa.
Hey. Niambie basi leo nikuandalie nini?
Sitaki chochote.
Leo hutaki chochote. Kuwa serious basi. Daktari akasema ule, sasa hutaki chochote vipi? Maana leo nimekumbuka kitu. Nimepita kwa mama Kijola pale, nimeona maembe yameiva. Au unataka matango? Sio kaniambia unataka bamia? Maana nimekuletea bamia siku ile unakula mbichi. Ha, umeona wapi mtu anakula bamia mbichi?
Basi sitaki chochote.
Sasa hutaki chochote utapataje nguvu baby?
Nisaidie wewe.
Mimi nikusaidie kufanyaje? Nini?
Kula.
Ha, yaani nile mimi ushibe wewe.
Eh.
Baby, hebu kuwa serious bwana. Nikuletee nini?
Hebu kaniletee uji, kaniandalie uji bwana. Ah, naona unanichosha tu hapa na maneno yako.
Uji. Mungu wewe. Leo uji. Yaani leo.
Ila tatizo unapikaga mwepesi.
Kwa hiyo tunataka mzito ule ambao umefanana na ugali ule. Kinywa tu. Sawa, haina shida. Nipo kwa ajili yako. Basi pumzika. Shika, shika hapo. Nivute.
Una mambo wewe.
Nivute. Ah, sogea basi.
Ah,
Basi sogea baby.
yaani unanichosha. Yaani unaponihangaisha hivi unanichosha.
Usichoke baby tu. Ndio mazoezi yenyewe. Ni daktari kaniambia bana mchangamshe changamshe asikae tu, utakuja kupata shida siku kujifungua bibi wangu.
Ah.
Tena kidogo. Nakupa tabu. Tena.
Nachoka bwana.
Basi msongo pumzike.
Subiri kwanza.
Jikaze tu mamangu. Sasa bwana angalia kama tuna ugomvi.
Nachoka.
Sawa, yaani ndio jitahidi sasa. Pole.
Ah, hebu niache.
Usikie joto. Na wewe mkaa vizuri. Mbona nini kuangaliana hivyo? Basi haya nakuja.
Kama baba.
Marahaba. Wewe.
Mbona umewahi kurudi?
Nimekuja kuchukua daftari la hisabati.
Wewe umesahau.
Eh.
Huo ni uzembe. Hebu fanya haraka kwa chukua daftari. Watu mnakuwa mzembe mzembe. Kula utausahau, unasahau vitu vingine. Ah, eti. Baba arudi kusingizia tena. Bora kufanya uzembe huko na uandike sawa? Baby, nishapoa sawa?
Subiri kwanza. Huu uji si wa moto jamani.
Nishapoza baby, kunywa kidogo.
Yaani subiri nakunywa mwenyewe.
Unakunywa tena mwenyewe? Haya basi.
Mbona kama mbichi hivi?
Bwana uji umeiva bwana, mbichi vipi?
Umeiva wapi wakati mimi nauona mbichi kabisa huu?
Wewe unaonaje kwa macho? Kwani ungeonja sawa? Hujaonja wewe unasema mbichi. Hebu kunywa bwana, acha masiara bwana.
Ah, mimi siwezi kunywa uji mbichi bwana.
Uji umeiva huu.
Umeiva wapi? Uji mbichi kabisa huu jamani, hebu.
Wewe si ndio umeniambia nipike uji mzito?
Kwa nimekuambia ukapike uji mbichi.
Ah, kilichobadilika hapa kuwa mzito.
Yaani mimi nikiuangalia tu hii uji, najua kabisa huu ni mbichi, huu umeiva. Huo uji mbichi.
Sasa baby unaweza kuniambia mimi sijui uji ulioiva na mbichi jamani, wakati kila siku napika mimi uji.
Basi leo umebugi.
Hebu acha masiara baby. Hebu kunywa.
Hebu niache bwana.
Sasa usipokunywa utapataje nguvu?
Kwa hiyo ninywe uji mbichi?
Sasa unafikiri itakuwaje sasa?
Kapike mwingine.
Basi sawa. Kwa hiyo nikapika ulezi sio huu tena, si ndio?
Da, utajua mwenyewe bwana.
Sasa sikia baby.
Nini?
Sio naenda kupika uji mwingine, alafu unauleta unasema mbichi. Tutagombana, utaenda kupika mwenyewe sasa hivi.
Utajua mwenyewe bwana.
Ah, kidali kidali kulwa.
Ah, bwana Stan.
Oa kidali. Oa hii.
Karibu sana mwanangu.
Da, nimeshafika tayari hapa dakika kama.
Sema nini? Nipe kama dakika 2.
Basi usiwaze damu yangu.
Nakuja.
Nasikilizia hapa si unajua? Da. Sielewi hapa mwanangu. Hata niwezi.
Da, mwanangu.
Osh.
Karibu sana mwanangu.
Da, usiwaze damu yangu.
Mwanangu njoo tuyajenge hapa mwanangu.
Au sio? Da bali.
Da, na changamoto kinoma yani mwanangu.
Vipi? Nini shida tena?
Ah, shemeji yako mwanangu wanasumbua kinoma.
Ah, shemeji, vipi tena bwana?
Mwanangu yani nafikiri ni mazoezi na mazingira ya tumbo kwa sababu gani? Yaani anataka kuagiza chakula alafu ukimletea chakula kwambia hiki hakifai si nini? Au wawili wale watu nafikiri ni kwa sababu ya mtoto wa tumboni.
Ah, kwambie kitu. Wewe ndugu yangu bwana. Si hatufichani wala hatuzuliani. Sema yule pale unamwendekeza. Live nakwambia ni black and white.
Sio kumwendekeza mwanangu. Unajua mtoto wa kike ule ukimletea ile nani sana, unaweza kushangaa akatoa hata mimba yenyewe.
Ah, subutu. Hapo unajiongopea. Ile tumbo lile pale hawezi kutoa lile pale kubwa kama vile. Yule akitoa anakufa yule. Yaani black and white na kuchana. Yaani ile pale wewe jiandae tu ile kesho kutwa ile safi. Sema kimazingira wewe mzingatie maana tumbo lenyewe kwa kubwa lile pale lile. Sune tu mzigo unadondoka.
Lakini ndio hivyo, sema kutokana na mazingira ya mtonyo nini, akili yangu haijatulia kabisa.
Ah, ndugu yangu tushaongea long time.
Kuhusu mazingira ya pesa au vipi bana? Nishakwambia mimi na force mtaani hapa daily au vipi bana? Mimi nishasema mimi nitakustendia mpaka mazingira yako yananyoka nini kimazingira, unaingia mzigoni nini safi, mimi ndo nakuwa na kaile kiafsa. Ila kimazingira mimi sijakukanyagia baba mwenyewe nishamzingatia kule kodi tayari.
Ah?
Nimeshaona nishamkanyagia miezi kadhaa. Ndio hapo cha msingi leo force mazingira ya mtumbo nini kimazingira msosi nini unaishi yani bila wasi.
Da mwanangu umetisha.
Ah, wewe mwanangu unaongea.
Umetisha maana hilo lilikuwa linaumiza kichwa kinoma mwanangu.
Wewe unaongea na jembe mwanangu hapo Uswahilini hapa.
Da.
Uishi na hapo kwanza mwekundu hapo mpasue kati asubuhi jioni. Usiku imekata au vipi bana? Sema kimazingira mimi jioni nitakuja nifinye huku maana kimazingira mtu kule miausho.
Tena.
Ah, hawa chula mwanangu wa mtaani hawa wanazingua ndio mimi wanakanyagaga afu napiga pembeni.
Ah.
Ah, sinaga time yani mwenyewe hapa na muda mchache tunakuja kumkimbiza mule hata amini yani. Yani hapa kwenyewe hapa yes hapo kwenye asubuhi kanifungia yani ni stock nini hapa nimechomoka. Hapa nakula vitu naenda kupiga vitu vyangu hapa nikimbukia mtaani kule. Yaani napiga vitu vyangu nakuja nashindilia msosi nikibuka kule. Ah, kimbunga mwanangu.
Da. Haipingwi mwanangu.
Kimazingira akizingua nini piga chini ingiza kitu kingine nini baridi. Ndio tunaishi hivyo Uswahilini eh.
Ah.
Sema sikushauri ndugu yangu.
Haina noma mwanangu stadi.
Bila kuchoka ndugu yangu fanya hivyo.
Poa.
Barida.
Wangu. We Dani. Dani.
Nini? Una nini bwana?
Tumbo.
Hii itakuwa njaa tu, hamna kitu kingine. Mimi nikwambia ule, lakini hii njaa tu, hamna kitu.
Alikwambia njaa nani? Nakwambia tumbo inaniuma.
Ah, okay, tumbo linaumaje? Eh? Hii ni njaa baby.
Naomba dawa.
Tunasumbuana saa hizi jamani. Mimi najua tu kwa sababu umekataa kula ndio maana nakusumbua usiku.
Ah. Bwana, naomba uniletee dawa. Ah.
Hivi uliweka kwenye nini huko?
Kwenye pochi.
Mambo gani haya tunasumbuana? Mtu naambiwa ule uli ndio matokeo yake ndio haya sasa.
Kuna nani kuambia mimi naumwa tumbo la njano?
Ujala sasa wewe fikiri ni tumbo linauma.
Hebu niletee hizo dawa bwana. Ah, usinitie kichefuchefu.
Ah, njoo unywe basi hiyo midawa yako.
Unanifokea ama?
Ah, mimi sikufokei bwana.
Ah.
Ah, shika.
Ninachoka.
Sasa usichoke sasa, hebu shika. Ule ndio hilo ndio tatizo ujala, ndio maana yanatokea hivyo. Shika dawa. Sasa na hizo wako useme mbichi hazijapikwa. Dawa zipikwe, meza dawa. Eh, shika. Shika. Jitahidi bwana. Mimi najua itakuwa kwa sababu ujala tu. Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Vibaya.
Eh. Huu mwaka mbona Mungu? Huu mwaka huu kazi ninayo. Nini sasa baby? Basi hebu lala, ukishakunywa dawa utakuwa sawa. Pumzika.
Hebu usinihangaishe, unajua usinihangaishe.
Mimi nakuhangaisha tena.
Ah.
Jamani. Mimi nakuweka sawa unasema nakuhangaisha tena. Kwanza mbwa anakung'ata ujue. Lala basi. Utasema nakuhangaisha tena. Au tuende hospitali.
Njoo.
Hiyo itakuwa ninakwambia nini? Ah. Eh.
Milia sasa, yaani tatizo ujala. Mimi najua utakuwa ujala tu, hamna kingine. Maji yenyewe kunywa tu kama hivyo kidusudusu tu. Pole basi baby. Ah, la basi pumzike. Kisha kunywa hivi, pumzike utakuwa sawa.
Kwenda maana kwamba Yanga leo kufika uwanjani, si ndio? Wakakaa sana. Baada ya kukaa, lakini mwisho wa siku
Kama kawaida.
Ah, Kidali.
Niambie Kidali.
Kama kawaida jembe langu sio kali. Naona ile umenikukia hapa kama mazingira.
Ah, mwanangu kuna shida ile wajeni kidogo.
Shida wewe. Ila usiwaze mwanangu. Yo wewe. Mimi nafika kati tunaongea na mwanangu. Au sio? Sema na litani hapo. Sasa hapo anaitwa ngai tunaishi vipi? Sisi mna maketeme mwanangu. Nakubali. Sema Simba anajua. Ah, wewe Simba. Wewe Simba. Wewe Simba. Achana nayo, umeona bwana? Achana nayo. Kwa hiyo, kwa umeona bwana?
Ukiona mwanangu mpaka huko
Ndio. Vipi tena shemeji kazingua? Maja nimemwacha fresh unajua. Vipi mwana? Maana kinyonge hapo sijakuzoea hivyo ujue damu yangu.
Ah, kweli mwanangu, ukiona hivyo
Shemeji yule atakuja.
wala sio kwa sababu ya shemeji. Unajua nini Stan? Unajua usiku wa jana nimekaa mwanangu, sikulala kabisa. Nilikuwa nafikiria, naumiza kichwa. Ah, maisha mpaka lini? Umeona? Yaani utakuja kudhalilika mwanaume mwenzako.
Kiaje sasa? Sikupati ujue, yani nakutafuta ujue.
Unajua mazingira ya shemeji yako si unayajua?
Yeah, si mazingira ya kibendi au mazingira gani?
Hayo hayo.
Vipi tayari? Mazingira tayari.
Baba, lakini yani hata mtoto wangu akizaliwa sijamwandalia mazingira aina yoyote. Nafikiri mazingira yani unajua kila kitu kuhusu mimi.
Anaelewa.
Sasa mimi maisha haya sio kama nafurahia sana. Umeona? Sasa nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba hapa itabidi nitengeneza mazingira hata mtoto akizaliwa niwe na akiba, maana sina akiba kabisa.
Sasa ndugu yangu mimi nimekusaidia vingapi mwanangu mpaka masuala ya nepi unakuja unasikitika hivyo baba nzima mwanangu ananiletea maskani hivi. Kwa hiyo shida ni ipi? Wewe mwanangu hata ukitaka tuje na ndinga mwanangu mchukua mama mtu mpeke hospitali, yani dua. Yaani wewe tu mwanangu.
Stani, usiseme hivyo. Unajua mimi ni baba pia. Sasa kama baba na najisikia vibaya sana kuona nasaidiwa feti unaiji haiji Stani, haiji.
Ah, kama unakuja mwanangu, aha.
Unajua hata mke wangu hajui kama unanisaidia hivi. Hivi siku moja akaja akajua bwana Stani ndo anafanya kila kitu pale, mambo yanaendelea. Ufikiri mimi nitaonekanaje yani kwake?
Sasa mambo ya kawaida tunatembeza kiume tu babu.
Stani sio hivyo mwanangu. Mimi inaniuma sana kama baba. Inabidi nisimame mimi kama baba.
Kwa sababu unataka tufanyaje sasa damu yangu? Maana mimi sijaelewa yani.
Naomba unisaidie kupata kazi. Nipo tayari kufanya kazi ya aina yoyote.
Kazi oh. Kwanza nikupongeze mwanangu. Kwanza hilo ni uamuzi mzuri. Yaani huo ni uamuzi mzuri umechukua. Lakini sasa ambacho mimi na wewe tunapingana ni kitu hiki kimoja. Kutokana na mazingira yako wewe, yani mama mtu nini mazingira ya tumbo na nini dogo bado chalii nini, afu usifanye kazi yoyote. Wale kule mimi nahisi kama utapata tabu yani, kwa sababu msaada mkubwa ni wewe hapo. Umeona? Kwa hiyo kimazingira hapa kazi yoyote tutachemka. Cha msingi acha tufanye tuforce tupate kazi ambayo kidogo utakuwa na uhuru kidogo unajiachia nini, mama mtu akipiga simu kidogo tumbo linauma, kichwa kinauma, kichefuchefu nini, unanyofoka dakika kadhaa unamzingatia, unarudi mzigoni.
Stani, kupata kazi ambayo haina mambo mengi. Kupata kazi ambayo unaweza kukuka uwe free sio kweli. Labda kazi ambayo ya kujiajiri mwenyewe.
Nisikilize ndugu yangu, hilo jambo umenifikishia mimi au vipi? Basi wewe niachie mimi. Yaani kama umeniambia mimi, si unaniaminia damu yako?
Wewe swala niachie mimi mwanangu. Yaani mimi hapa na skuti yani mpaka jua lizame hapa. Mimi nimeshamaliza mchongo. Maana hapo mwenyewe umenikuta hapo kuna mazingira nilikuwa na seti pale, nilikuwa na wadau pale na seti. Ila sasa kwa sababu wewe umenipangilia afu jambo la umuhimu sio la kipolepole. Hebu niachie hiyo kazi. Mimi nadili na wewe kuanzia sasa hivi yani. Itimize mazingira kinyoka, mimi nakuvutia uzi.
Da. Mwanangu unasema kweli?
Ngoja kwanza nicheze na wewe kwanza mwanangu. Yaani ile sasa hapo kuja fika jioni mimi nakuvutia uzi.
Mwanangu. Mwanangu.
Wewe acha ni skuti mtaani mwanangu.
Yaani nitajisikia kidogo kweli. Yaani siku sawa mwanangu, yani da.
Wewe ondoa shaka mwanangu, yani hapo ushakutana na mimi familia yako, yani usiwe na wasiwasi. Yaani hapo mambo yanakaa yani.
Shukrani.
Wewe acha nipambane alafu kimazingira mimi nitakucheki.
Da.
Wewe mwai mtu au vipi? Wewe usiwache mwanangu.
Nani tena? Nani? Nani?
Sana.
Mzee baba. Niambie mzee mwenzangu. Ah, kama kawaida vipi bwana? Ah, bwana wewe. Eh? Jambo jema hilo. Kwa hiyo inawezekana kuja sasa hivi. Basi sawa, mimi namalizia tu kufua hapa nguo hapa mbili tatu nini nakuja sasa hivi yani. Haya poa, haina noma. Da, asante sana bwana. Poa, haina noma. Si nikwambia mke wangu?
Hivi
Eh? Stani sio mtu mzuri.
kwa sasa hivi mabasi.
Eh.
Sasa si bora uende sasa hivi.
Sasa namalizia kufua mimi.
Ah, wewe acha tu nitafua mwenyewe.
Sema kweli.
Eh, nitafua.
Basi sawa. Ah, Stan.
Oh. Nakuaje mwanangu?
Safi. Shwari Stan.
Kama kaa?
Poa mwana.
Ah, si mwanangu. Mimi si.
Vipi?
Umenirusha kweli mwanangu. Mimi sikutegemea kutafika sasa hivi ujue.
Ah, wewe nachelewaje mwanangu kwa issue kama hii hapo hivi?
Yani mwanangu tumeweza tukuongea na hata issue yenyewe nilikuwa nafanya ndani sijamaliza, yani ushatia maguu. Da kweli uko chapo. Da.
Niambie mzee wangu.
Da kimazingira ndo kama nilipokupanga yani kwenye simu au vipi bana? Mimi nimeset nini kimazingira nini nimepata mchongo. Umeona huo mchongo wenyewe wa boda boda. Utaweza?
Stani, mimi nashindaje kuendesha boda boda? Eh.
Maana mimi kule nimekujaza kule, yani nimemwambia jamaa, jamaa anajua, mzoefu. Si unajua long time.
Na nakukubali.
Yani hapo kwenye chuma hajapata lakini ana wateja kibao yani ile, si unajua.
Mimi nasukuma mzigo, hamna shida. Mimi si nikwambia kazi yote, mimi fresh.
Au vipi? Mwenyewe nimempanga kule akaniambia, kama hivyo basi baridi mwana. Kama yuko fresh basi mlete kama vipi. Unajua kwa hiyo kilichobaki kule tujipange kama vipi, tuangalie lini tunaenda kumuona jamaa, tuchukue chuma.
Twenzetu sasa.
Leo au sasa hivi?
Sasa kumbe tunasubiri nini?
Kule chuma babu ipo tu babu, usiwe na haraka hivyo babu.
Ndio kwa pa kwenda sasa hapo baba. Sikia Stani mwanangu, wewe unajua mazingira ya nyumbani, mimi nacheleweshaje sasa. Kama hichi ushapatikana twenzetu mwanangu.
Sasa mwanangu tunaondokaje hata sijajiseti mwanangu nini kimazingira.
Sikiliza mwanangu, wewe twenzetu, tukirudi utajiseti. Twenzetu mwanangu, au sio?
Sema baridi mwanangu, ngoja nichukue glasi yangu.
Sasa je.
Mwanangu. Baba unajua kidogo mieusi.
Ah. Basi nakujua wewe mzee wa kuuza. Sasa mbona unafunga tena?
Akusema unataka niache wazi au?
Sasa unamfungia shemeji tena?
Shemeji yupi unamzungumzia?
Ah, Stani acha utani basi.
Mwanangu mimi nilipokupanga siku ile ulifikiri natania. Yeye ashabananga mimi nishamchekecha kitambo tu.
Eh?
Na hapo kwenyewe ninapokuambia kuna goma linakuja kesho kutwa ni hapa. Toto la Kipemba yani unajua.
Twenzetu.
Au vipi? Barida barida mwanangu, bila kupoa au vipi?
Haina kulata damu hiyo.
Yeah, mapema. Sasa mwanangu hapo da, sema mafosi sana tunawahi ujue kule.
Eh.
Mwanangu kwa hiyo ngoja tuende tukamcheki kama vipi? Tumalizane naye issue unasema.
Ya, lakini naona kama hii nguo nikaichange kwa sababu naona mwana kale haijakaa sawa inanichora. Mbona ionaje?
Oh. Hivi bwana fresh tu.
Hivi?
Mimi naona tungepita tu kwa shemeji yako pale. Tunabadilisha faster tu.
Wewe tatizo lako unapenda sana kwenda kumwangalia shemeji. Yaani wewe mwanangu hawezi katiza dakika kadhaa yani bila kwenda kumcheki shemeji mwanangu.
Ah, sasa sio hivyo Stani, si ndio njia yenyewe ndio hiyo? Si ndio tunapita hapo hapo mzee wangu.
Basi baridi ndugu yangu. Mimi nakupinga. Mimi na hatupingani bwana.
Sasa faster tu.
Ushataka hivyo basi acha hiyo hivyo ndugu yangu.
Ah.
Mwana. Yaani hapa kila kitu mazingira fresh, ile basi nimeshampangilia brother pale kwa ile kila kitu. Kwa kama nilivyokuambia sasa Kidali. Kwa hapa ndo anapoishi yule faza yule wa pikipiki. Kwa hiyo anayekuja wewe hapo huyo ndo mwenyewe sasa. Kwa akija hapo wewe mchekeche vizuri kabisa, akiuliza maswali mjibu vizuri nini. Yaani wewe ndo kila kitu. Yaani huyo tusipoongea naye vizuri huyo hapa chuma tumeikosa.
Basi haina noma.
Unaona? Kwa hiyo inabidi kwenye kuongea yani unajua? Yaani usidelay simu yoyote.
Ah, dogo Stani.
Ya faza faza.
Vipi kijana wangu?
Kama kawaida.
Uko poa? Safi.
Dua nini?
Kijana vipi?
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Safi.
Vipi lakini?
Stani. Vipi kijana? Wake una mambo mengi sana, mbona kimya sana?
Asho nini bwana faza bwana.
Ah, una mambo mengi sana kijana wangu.
Sasa nikupigie kila muda na kwa nataka nini faza?
No, nipigia tu simu bwana hivi na hivi.
Silawama hizo. Sema nini faza? Mambo yasiwe mengi, sema kama nilivyokupangilia kwenye simu nini Nikwambia ile mazingira ya chuma na nini, kuna mwamba anamleta.
Ndiyo nakumbuka ya.
Kwa hiyo ile ndio huyo hapa sasa.
Ah, kijana karibu.
Asante sana.
Uko poa lakini? Karibu.
Kwa hiyo ile chuma yako huyu hapa ndo anakuwa na anaonekana mtaani.
Ah. Sio muuni huyu.
Faza huyu mwenyewe anajionyesha kabisa ni faza mstaarabu, mimi namwamini sana.
Ah, unaweza kumuona jinsi alivyo ukajua mstaarabu.
Asilimia zote.
Unaweza kumtu kwa suti ukawa jambazi.
Mimi huyu namkubali faza, hana mambo hayo kabisa.
Kweli.
Hana itikadi hizo hana kabisa.
Ah. Haya, niambie.
Yaani kama ingewezekana hata leo leo chuma ichomoke kama vipi.
Mimi mawazo yangu, ushauri wangu aanze kesho asubuhi. Leo muje tu saidi mkataba tuandikishane kila kitu. Au sema kesho asubuhi mapema tu aje kuchukua chombo na mambo yenu yaendelee.
Sio mbaya wewe. Unasemaje?
Niko sawa.
Sawa?
Sio mbaya. Basi baridi faza.
Jitahidi jioni muje. Sawa?
Sio la kujitahidi tena faza. Yaani wewe ikishafika jioni sisi tupo hapa.
Basi hamna taabu.
Kwa hiyo andaa tu makarabasha nini makaratasi hayo.
Hiyo yote kipo sawa. Nyinyi tu mshindwe kuja.
Basi nadhani limeisha. Alafu mimi nitaluka naye.
Kijana. Ah, Stani. Mimi natakia safari njema kijana. Sijali.
Ah, asante sana.
Haya bwana kidogo Stani. Hamna taabu.
Bila kuchoka faza.
Haya haya.
Jioni sisi mapema tu hapo.
Hapana, haina shida.
Au vipi?
Sawa.
Umeona?
Babako yuko anamkutana.
Yes, baby. Yeah. Ah. Shabani mwanangu.
Nisaidie basi nijaribu.
Ah, wewe nenda tu kaendelee na hesabu pale, endelee kuandika sawa. Mwanangu, umeona chombo hicho? Ni hatari. Bado kinyuka yani. Sasa kupitia hiki chombo mke wangu tatoboa. Cha msingi tu niongee, sawa? Basi sawa, mimi ngoja niende Tafuta hesabu ya bosi. Haya, baadaye baki salama. Haizi siku. Huko unaposema mimi sipafahamu, sema labda utanielekeza, si ndio?
Tunapitia uwanja wa Kipanga.
Ndio hapana. Sasa huko panda twende.
Nishushe. Nishushe bwana. Ah.
Dada, kwani ugomvi?
Ah, sasa mimi nakwambia nishushe unaondoka. Tunakuwa kama sio bwana. Niache bwana, kwani si nishakwambia niache?
Wewe dada, mazingira hayo hivyo ugomvi?
Achana na mimi wewe niache bwana. Ushanishusha niache.
Jamani, wewe dada, uko sawa kweli wewe?
Chukua. Chukua. Chap. Wewe sawa, wewe. Tulia. Tuachie chuma, sawa?
Wewe chuma siwezi kutoa kirahisi rahisi kama hivyo unafikiria.
Karibu karibu.
Asante mzee.
Vipi tena baba?
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Namuulizia mzee Kitone.
Mzee Kitone. Kwa nini Mzee Kitone?
Mzee, na shida kidogo, nataka barua kwa ajili ya matibabu.
Aha, Mzee Kitone mjumbe. Ndio mimi mjumbe. Ehe.
Mzee, ndio hivyo, nina shida na barua ili nikatibiwe. Siko sawa.
Ukatibiwe. Haya, imekuwaje?
Ni ajali tu, nimeporwa pikipiki.
Ndio.
Kama hivi umeona wamenipiga, wameniumiza, kwa hiyo nilikuwa na shida na barua ili nikatibiwe.
Ndio. Sawa. Haya, wewe umetokea wapi?
Mimi ni mgeni, sio mwenyeji sana, lakini nilikuwa huku bondeni, kuna mtaa mmoja unaitwa si kwa Kwasu, kwa Kwasu. Ndio niko huko bondeni.
Uko bondeni huu. Haya, vipi baba hivi?
Ni ajali tu mzee wangu.
Ajali kwanza, ngoja kwanza. Kwanza. Hebu kaa hapo kwenye udadisi. Vizuri. Kaa hapo kwanza. Haya baba. Do.
Mzee bwana, shida yangu nahitaji uniandikie barua niende kituo cha polisi nikatoe maelezo, maana nimeporwa pikipiki.
Ndio. Aha. Wapi baba?
Kuna uwanja mmoja hivi, kuna dada nilimpakiza katika kumpeleka katika huo uwanja,
Ndio.
ndo akanifanyia hili tukio. Kumbe alikuwa amepanga na wenzake, ndo akaja kunishambulia, wakanichukulia pikipiki.
Wakachukua pikipiki. La? Yaani umepona kule kwenye uwanja ule? Wewe umepona. Malaika yako amekaa vizuri. Pale haponi mtu. Haswa wageni. Ukisikia umepitishwa katika uwanja wa Panga, basi ujue umauti wako umefika. Anaopita pale haponi. Sasa mpaka we umepona, kwanza unafaa ushukuru sana. Haya, we mtu wapi kwanza bwana?
Mimi Msukuma mzee wangu.
Msukuma. Ah. Haya. Jina lako nani vile unaniambia?
Mzee, mimi naitwa Daniel Mabula.
Danieli Mabula.
Ndio.
Ulikuwa peke yako? Au hauna abiria yule ulombeba eh?
Nilikuwa na abiria nilikuwa nimembeba mwanamke.
Mwanamke. Oh, hao bwana, wezi hao bwana sasa hivi. Na usikubali usiku wowote kukuchukua kupeleka njia ile hata siku moja.
Ana maana hata mwanamke.
Ndo hatari hao baba. Hey baba.
Nashukuru sana. Asante sana mzee wangu.
Haya baba.
Sawa basi, mimi ngoja nikafanye mipango niende hospitali.
Haya baba. Ah, kwanza uende polisi.
Sawa sawa.
Ah. Kapona kweli huyu? La. Yule kijana kweli kapona. Katika uwanja wa Panga ninavyojua mie, pale kila mtu anapofika anakufa. Oh.
Je, tuseme basi imekuwaje? Umefanya nini? Imekuwaje? Mume wangu. Sasa bwana usemi, mimi nitajuaje? Una tatizo gani? Dani. Dani niambie basi, una tatizo Dani? Mume wangu. Halo Shem. Uko wapi? Samani, nilikuwa nakuomba uje hapa nyumbani mara moja. Yaani mwenzio karudi asubuhi, yani tokea jana alivyoondoka, mwenzio karudi asubuhi ana majeraha. Kwa hiyo yani kila nikimuuliza hataki kunijibu chochote. Ndiyo, we fanya haraka tu uje hapa nyumbani. Aya, sawa. Dani. Mume wangu. Umefanya nini? Eh? Toka nje nakuuliza una tatizo gani hutaki kuniambia. Sasa mimi nitajuaje jamani?
Odi, odi.
Eti.
Odi Shem.
Karibu.
Vipi Shem?
Mimi hata sielewi.
Mama umenistua asubuhi asubuhi ujue simu hii.
Sijui chochote. Mimi toka jana mume wangu hajarudi.
Eh?
Sasa nilikuwa natoka ili niende nikaulizie kwa majirani, ndo nikakutana naye mlangoni yuko hivi.
Ah, unajua tena siku mshemshe kibao eh. Kwa hiyo ana shida gani?
Hataki kuniambia chochote. Labda wewe muamshe uongee naye, mimi sielewi.
Oa.
Anaamka yeye.
Brother Dani. Oa Kidali. Oa. Brother. Ha?
Shike.
Bwana.
Kama sasa mume wangu, usiseme umepatwa na nini?
Ah, ili buyu ili. Vipi brother, umepata buyu eh? Au umegongwa na lori? Shemu itakuwa buyu ili.
Yaani kwamba nilikutana na mdada ni jana usiku mjamzito, umeona, nikampakiza, akaniambia nipeleke sehemu moja, yani kuna uwanja mmoja hivi, sio unaitwaje ule uwanja.
Mhm.
Ule uwanja una miti mirefu, alafu kwa pembeni hivi kama kuna makaburi hivi.
Miti mirefu, miti mirefu, miti mirefu, makaburi. Si uwanja wa panga hapo?
Sasa nilipofika pale akaniambia nishushe kwanza, nikamshusha pale. Mara ghafla imetokea pikipiki nyingine na watu wawili, umeona, wakaanza kunishambulia, nikapambana nao vizuri tu, nikapambana nao. Sasa mwingine akatokea nyuma, hata sikujua katokeaje, yani katokea wapi, ndo akanipiga.
Mwanangu huo msala. Huu hapo. Ah, huo msala mwanangu. Ah. Da mwanangu da, yani tena ni sawa ni sijakupanga. Yani ule uwanja ule babu ule, yani ule hauingiliki kizembe ule uwanja. Yani ule uwanja mtu akiingia anakufa. Yaani mimi nashangaa yani mimi sijui yani pale unyewe umetokaje ujue. Ah.
Ndio mwanangu Stani, nisamehe sana, najua ninakuongeza kwenye matatizo mbaya ya kuhusu.
Ah, hiyo cheche mwanangu, hiyo cheche. Sema sasa nini hapo? Twende kwanza kituo cha polisi. Yani hapo cha msingi kwanza tukaripoti, tupate kibali, uende hospitali, tukitoka hapo mwanangu tuangalie tunafanyaje. Ila hapo tayari ishakuwa nuksi yani. Yaani tayari hapo mwanangu mchawi.
Mwanangu mimi yani nishazunguka kote huko, nimeenda kituo cha kwanza, nikaenda cha pili. Lakini ndo kwanza wananigeuzia mimi kesi, wanasema mimi ndo kibaka, sio nataka niweke ndani. Yani kule hata kufaa yani.
Kivipi sasa babu aingia kilini, yani ajali upate wewe alafu wewe ndio uwekwe ndani?
Mwenyewe sielewi mwanangu.
Hiyo mwanangu hai make sense yani hata kidogo ndugu yangu. Ah. Sasa hapo itakuwaje sasa hapo itakuwaje sasa? Ah.
Shem, mimi nina wazo.
Vipi tena?
Kwa nini msimshirikishe mwenye bodaboda?
Unasemaje?
Sasa shemu, nafikiri peke yetu tutaweza kulibeba hili swala?
Ah, wewe sije wewe shemu wewe unasema tu ndugu yangu. Chuma ishatembea. Wewe jamaa mwenye pikipiki wewe umjui ujue. Ah, wewe pikipiki wewe umjui. Yaani shemu unalopoka tu, yani anakutoka tu. Yule jamaa mwamba ujue.
Sawa.
Oh.
Sasa tukikaa kimya na hapo polisi tukaenda kaambiwa ndio mtumiwa wa kwanza. Tukiendelea kukaa kimya, mimi unataka mume wangu afungwe.
Wewe unahisi hiyo ushauri wako utafanya kazi?
Ndio, we mshirikisheni tu mwenye bodaboda basi. Sasa tukinyamaza kimya hapa, mimi kweli nitamkosa mume wangu mimi jamani.
Basi. Basi bali, ngoja nimcheki. Ah, ni hapo tayari, ni hapo tayari. Faza. Faza vipi? Ah, kama kawaida Faza, kama kawaida. Da, Faza sema nini? Kuna ka emergency kidogo kametokea kidogo tu, sio sana nini yetu itakatuonane yani. Tutakuwa si nyumbani hapo. Ah, unasafiri? Ah, Faza sawa sawa Faza, yani kabla hujasafiri tulikuwa tunaona hapa tupate dakika 2 Faza hapo tuweze kuonana, ni kitu kidogo tu tuna seti, ni dakika 0 tu afu unaendelea na mambo yako. Ya, hakuna shida, mambo tu tunarekebisha tu mambo madogo madogo tu tunajua Faza. Dakika 2 tu Faza, sisi tupo hapo yani hatuwezi kukufilisha katika mambo yako. Dakika 2 tu. Nitashukuru Faza kama nitakukuta hapo. Dakika 2, dakika 2 tu Faza. Ah, po.
Amesemaje?
Anataka kusafiri sema sasa ametupa dakika 2 na bitu tushafika pale.
Bora muende sasa hivi.
Ila shemu na wasiwasi unajua.
Nendeni tu hivyo hivyo jamani. Mtafanyaje sasa?
Sema. Sema fresh watu ndo. Kwa ndugu yangu. Si unatembea fresh? Au vipi? Nikaze kiume mwanangu ndo. Shemeji, usiwe na wasiwasi.
Nafanyaje jamani?
Da, sasa usiwaze hapa angalau tumemkuta hapa. Fresh tuangalie jaribu kuongea naye tuangalie. Na itakuwaje kwa hiyo usiwaze. Ah, brother.
Ah, Stani.
Oi.
Vipi dogo?
Kama kawaida.
Sema kijana wangu. Mbona hivyo?
Da, brother, fai tumekukuta yani brother. Yaani unavyoona hapa yani hapa majanga chungu nzima yani brother yani da.
Manyanga ipi?
Yaani unavyoona hapa sasa hivi yani brother kashapolwa chuma.
What?
Kapolwa ndio hivyo na chuma haipo brother.
Ah! Yaani kwa hilo sikuelewi. Yaani mnekaa mnajipanga mnetunga drama zenu mje kuniongopea mimi hapa.
Unielewi mwana? Ah, kwa brother.
Stani mjanja mjanja sana, mimi nakufahamu vizuri wewe.
Kwa brother mbona unanipinga?
Sio geni na wewe Stani.
Brother mbona unanipinga kwa hiyo?
Hapana Stani.
Lakini mzee nimejitahidi kupambana nao, sema ndio hivyo amenizidi tu nguvu.
Wewe kaa kimya wewe. Wewe unaongea nini huyu? Wewe una mwili gani kupambana na watu wewe? Una mwili gani? Kuna watu wako vizuri, wako vidali. Wewe bwana mdogo huje pambana naye. Stani, mimi sikuelewi.
Eh?
Yaani kwa hilo sikuelewi.
Brother, mimi na wewe tumefanya issue ngapi?
Nishakwambia mdogo wangu amekufa.
Kwa brother mimi
Nataka chombo changu. Mdogo wangu ameuawa na pikipiki kapokonywa. Huyu karudi hivi mzima kabisa anapumua huyu. Pumbavu. Nataka chombo changu.
kwa brother mimi uniamini brother.
Sitokuelewa. Nakupa wiki hizi, wiki mbili nasafiri, nikirudi nataka chombo changu. Bila hivyo wote nyinyi mnauzia Segerea. Pumbavu.
Sikiliza brother, sikiliza. Sio hivi tushafanya
Nimemaliza.
brother. Sikiliza bwana brother.
Mwanangu sisi tunafanyaje mwanangu?
Yaani mwanangu nda yani jinsi. Yaani bado ungekufa la mihango ya soko kuonekana hapa nda.
Wewe unasemaje?
Wasema tuondoke tuangalie tunafanya.
Wewe mwanangu wewe. Wewe ngoja
Vipi tena mwanangu?
Mimi mwanangu sijapenda. Hivi ulikuwa serious kuniambia mimi mwanangu bora nife kuliko, yaani bora nife mwanangu kuliko chombo kupotea?
Sasa mwanangu au sashaisha damu yangu tushaongea huko yameisha au vipi?
Hata kama Stani wewe uweze kuniambia mimi bora nife, wewe mwanangu ujue.
Basi sio kesi mwanangu. Mimi yeye lazi kama nimekosea. Ila umezingua. Yaani ama nakwambia hivi huyu jamaa yule pale wewe umjui. Yaani yule jamaa mwenyewe mimi nakwambia jela inatuita. Yaani jela hii hapa mimi naiona. Yaani hapa kwenyewe tushachanganya, kilichobaki tuondoke basi.
Twende wapi?
Sina kurudisha kwa mke wako, wewe unataka kwenda wapi?
Wewe una masiara kweli wewe. Sasa tuende kuongea nini kule?
Bwana tunaenda kumwambia hali halisi. Bwana tumeenda kwa jamaa 1 2 3 kama hivyo basi tunamaliza.
Stani, kuwa serious mwanangu. Mke wangu kama unavyomuona hali yake ile, ukimwambia mwanangu hivi unajua itakuwaje? Atakuwa na pressure huyo.
Yaani mwanangu unazidi, yaani unazidi kunichanganya. Kwa hiyo sasa unataka tufanyaje? Sasa unataka tumwambieje?
Hapa inabidi mwanangu tumdanganye tu. Tumwambie kwamba mzee tumekubaliana naye, ila akasema tushirikiane kutafuta hiki chombo.
Tayari mimi huko ushanichonganisha. Yaani mimi mwenyewe kule tayari mshua kani mind. Tena bado unataka tena mke wako naye anichukie au vipi bana? Eh? Tunadanganya ili iweje?
Jinsi ilivyo. Mke wangu anaweza kujifungua kabla ya wakati wake. Ndio maana nahofia.
Sasa mimi inanihusu nini sasa?
Stani, kuwa serious mwanangu.
Kama vipi nikeze hapa hapa nikuelewe tunafanya hivi 1 2 3. Sio kwamba eti nikadanganye alafu tutajua vipi.
Sasa sikia. Sisi tukifika pale tutampanga, umesikia? Tumwambie kwamba mzee kakubali tushirikiane naye kutafuta chombo. Atatuelewa tu. Alafu si baada ya hapo tutajua tunafanya nini mwanangu.
Sasa sorry. Sikia mwanangu da. Sorry. Bahati mbaya lakini nitaka nikupange vipi? Nimepata bonge la idea. Yaani hili.
Kwa hiyo idea yako ndio uniumize mwanangu.
Sikiliza basi. Na baba zangu mmoja hivi anahusika sana na masuala ya polisi nini. Yule jamaa nadhani nikimpata atatusaidia hivi.
Hilo ndio neno.
Sasa hapo kuhusu wife sasa. Kuhusu mazingira ya mke wako niachie mimi. Mimi nitafika pia nitampangilia hakuna kitu na nini, alafu mimi yule jamaa nitamcheki alafu tuangalie tunasema vipi au vipi? Au si? Basi ndio.
Ila mwanangu hapa maneno yako usiniambie tu.
Mama, njaa inauma.
Sasa si uende ukachukue chakula ndani.
Shem.
Vipi?
Fresh.
Vipi huko mlikotoka?
Ah, kule fresh. Kule fresh. Fresh.
Yaani fresh sijaelewa ni nini kinaendelea.
Yaani tulienda kama tulivyokupanga, yaani kama tulivyoongea. Tumekutana na jamaa nini, tumeongea naye ni kashasema atatusaidia kuhusu upatikanaji wa pikipiki na nini. Yani hivyo tu basi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tutafuatilia chuma tutaipata, kila kitu kitakuwa sawa.
Mume wangu, ni kweli?
Yaani kwa kifupi kwamba yeye kaomba tu tushirikiane kutafuta hiko chombo. Kwa hiyo ni jambo jema, sababu kuliko angesema tuanze kulipa wenyewe ingekuwa shida kidogo.
Shem, mbona kama sura zenu inaonyesha kama hakuna amani huko mlikoenda?
Ni kutokana tu na jambo limetokea ghafla na nini, lakini kila kitu kipo sawa yani. Katuambia atatuonyesha ushirikiano fresh au vipi ndugu yangu?
Upo sawa.
Yani wewe usiondoa shaka, ondoa shaka fresh.
Sawa, lakini Shem, tufanye basi mpango wa kumpeleka hospitali.
Hospitali tena? Wanazungumza nini? Unaona jamaa kabisa kapambana nini, kaenda sijui polisi sijui wapi huko kanyimwa vibali. Sasa hospitali unaenda kumpeleka kufuta, utazungumza nini yani kwa mfano? Au anataka kamatwe?
Sina maana hiyo. Yaani maana yangu ni kwamba haya majeraha akatibiwe.
Kuna majeraha hapo shefu, mbona unaleta utani? Yaani hapo tuna force pharmacy nini kimazingira hapa, anakuja anaguswa guswa hapo mapamba pamba manini, anakaa level, nafikiri kaumia huyo.
Basi sawa, mimi ninachotaka tu mume wangu atibiwe kwa sababu naona kama kaumia sana.
Ah, shefu bana. Anajaumia kabisa, wamemgusa gusa tu yani da.
Mimi sijaumia.
Sasa umeumia.
Wewe Stani, hebu kuwa serious.
Sasa analeta masiala nani hapa? Yaani unakuja unaguswa guswa tu hapo na nesi nini kila kitu fresh. Yaani kuna mambo mengi ya kufanya, usipoteze muda vitu vya ajabu ajabu.
Sawa, hamna shida, mimi niko tayari. Namshukuru Mungu kwamba kama mwenye bodaboda.
Ameelewa, amesema atatupa ushirikiano. Ni sawa, ndio maana nilitoa wazo kwamba mwende kwa mwenye bodaboda kuliko kukaa kimya.
Katika hawa watu waliokufanyia ile tukio hakuna hata mtu mmoja ambaye ukimuona hata kwa sura unaweza ukamkumbuka?
Mimi mtu ambaye namkumbuka kiongozi, labda mwanamke, nikimwona ndo naanza kumkumbuka.
Sawa sawa. Sasa kama ndio hivyo basi itabidi pia nifanye mipango ili mupate RB.
Fresh. Ndiye Rabiu fresh.
Sikiliza Dan. Iko hivi, huyu mwenyeji hapa. Shanielewa? Kwa hiyo kupitia huyu inawezekana mkafanikiwa, wewe usijali. Mimi mwenyewe hapa niliibiwa vitu hapa ndani. Kuna kipindi nilisafiri hapa. Nilivyorudi mimi nikadili na huyu. Tukawapata vibaka wote na vitu vyote vikarudi. Wazungu wanasema to kill monster you need monster. Sawa. Kwa hiyo mimi nina uhakika RB inaweza ikawasaidia. Muda wowote mnaweza mkakutana na mtu yoyote aliyefanya hilo tatizo. Au sio? Mnamkamata, mnampeleka polisi na RB. Sawa eh? Umenielewa Dani? Basi ndio hivyo bwana.
Basi natembea Tutawasiliana.
Poa. Haina shida. Stani.
Oh, wewe faza.
Bwana pole sana.
Nashukuru.
Pole sana.
Basi tutawasiliana basi.
Haya poa.
Ta. Mwanangu unajua mimi hapo sio nimetulia hapa yani mwanangu hapa mwenyewe hapa. Yaani hapa mimi akili yangu haichaji hata kidogo yani. Yaani nikimfikiria ule mshua. Da yule mshua mwanangu ananipoteza. Da. Yeye mshua ananipoteza mwanangu. Yeye mshua da. Yaani mimi hapa akili yangu inachaji nini inabidi ile chuma ipatikane. Yaani kwa vyovyote vile yani. Umeona bana. Kwa sababu hebu kwanza niambie kwanza ilikuwaje kwanza? Yaani ilikuwaje ile pikipiki ukanyang'anywa yani ilikuwaje?
Mwangu yule demu niliyokuambia yule ndio leo niingiza mimi cha kike. Yule demu mazingira fulani yani jinsi alivyo ni mweupe mweupe hivi mwembamba, lakini pia nakumbuka yani kumbukumbu ambazo nazikumbuka mimi ana kovu upande wa kulia.
Mweupe ana kovu mwembamba, si ndio?
Na ana mimba.
Ana mimba tena? Mweupe ana kovu ana mimba. Unajua kitaani hapa au vipi bana? Kuna demu mmoja hivi. Kama unavyosema mweupe mwembamba ana kovu. Yaani hiyo ndio michezo yake.
Kwa hiyo unamfahamu.
Sema kitaa hiki hapa hiki. Unajua hii michezo hii kufanya wewe sio wa kwanza ujue. Kuna wajinga jinga tu wachache wanafanya michezo hii. Alafu kutokana na demu ile nielekeza. Kuna demu mmoja hapa kitaani hapa. Anapenda sana hiyo michezo na ana geng lake yani ndio michezo yao yani. Au vipi? Ila sasa yule demu dakika za mwisho mpaka napita mtaani kwake au vipi bana? Sikumuona kama ana mimba pale. Sasa hapo ndo najiuliza atakuwa ni yeye kweli? Sema sio kesi au vipi bana? Haina haja ya kubahatisha. Hapa cha msingi hilo swala wewe niachie mimi. Kama ubinti kweli ni yeye. Eh bana hapa kucha pana kucha babu, mimi na wewe naruka naye. Yaani pale mimi anishindi yani kama ni yeye, yani mimi nitafanya juu chini babu. Yaani nitafanya juu chini, yule pale mimi nitaishi naye, alafu mimi nitamharibia. Kama ni kweli ni yule demu, mimi nitamharibia. Mimi nakwambia.
Kama kweli una uhakika naye atakuwa ni yeye, basi mimi kuna ulazima wa kusafirisha familia yangu ili tuweze kufanya upelelezi kwa uhuru.
Babu we, biashara za kwanza kufuatilia sijui ile sijui mke wangu sijui nini. Mimi hapa kwenye hapa nipo hapa sielewi. Kwa hizo process hiyo unasafisha mke wako, sio unafanyaje? Au vipi bana? Wewe hilo wewe chikicha unavyojua wewe mapema tu. Ila mimi tukitoka hapa, yaani mimi mission yangu inaanza sasa hivi. Kwa hiyo mazingira sio unasafisha mke wako, sio ni vipi? Wewe hapo utaangalia wewe. Ila mimi hapa, yaani tukitoka, yaani nikitoa mguu wangu hapa. Bana mimi naanza hiyo kazi. Kwa hiyo kimazingira kama unasafisha mke wako, sio kama unafanya fanya vipi, wewe fanya mazingira, alafu tunaendelea kufanya uchunguzi. Au unasemaje?
Basi sawa.
Au vipi?
Maisha.
Sema.
Oh man, tafuna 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 tafuna.
Hapa ni kula bata mpaka kuku waone wivu. Kula pombe.
Maana mimi nakuangalia taratibu. Sitaki uende kwa fulani, sitaki uende kwa fulani. Au vipi?
Yeah, girl, I've never met before.
Ila wewe unakuwa unanipinga yani.
The kind of woman that I was looking for. Ah, yeah.
Unataka mbuzi tukuagizie?
Nah. Zako za maringo kama twiga yako shingo, na uturu unaonukia mrembo na wachapa fimbo, vile ulivyojitupia unanipa masa ya kutaka niwe nawe.
Tegi. Unataka mbuzi tukuagizie au kondoo? Chelewe.
Imani haki ya nani? Yes, so beauty, yes, so cutie, hakika umebarikiwa na Mwenyezi.
Yeah. Yeah.
Una nini?
Mabwiga bwiga mtoto kama we hawakuwezi.
Kunywa
Unalalamikia mimi, wewe unashangaa kuangalia wahudumu, si ndio?
Yaso hotter than hell. Shit.
kunywa kinywaji, fanya vitu vyote hapa, mambo yangu mimi hayakuhusu, sawa?
The way ulivyoumbika nafsini mwangu umekaa, moyo umeuchapa chwa, kitu chako kiuno na huo mgongo, oh mama, vinanipa masa ya kutaka kukutafuna tafuna, oh baby.
Duniani hapa mtumia alafu tena nyie ba. Lakini mjinga huo. Kula vitu.
Ila natafutwa.
Tulia.
Sasa ni nani tena?
Tulia basi.
Angalau usitumbukie chooni huko bwana. Kunywa ushachoka, ushalewa.
Achana mimi mjinga wewe.
Kidogo tu.
Moja tu au umekunywa ngapi?
Acha ujinga.
Yummy, yummy. Just look what I nimedatana piga yake babe mama kaumbika. Yummy-licious, she tastes so sweet. Simwachi leo nakiri, she is my yummy girl. I'm her yummy boy. We the best couple, ririzi what it is. Nah, hao yake macho na hips.
Mlango ile nyumba ile kitambo sana mwanangu.
Damn nigga, uzuri wake na lips. Nah, hata kama ni wewe lazima upatwe na kiwewe, ila kama ni punga kapepewe. Mungu wewe.
Tumetulia hapa hapa nini?
Yummy, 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 yummy.
Lakini maji yao wala hawapiki.
Fly with me, rock with me, and then get high with me.
Nani? Mapolisi
Fly with me, rock with me, and then get high with me. Fly with me, rock with me, and then get high with me.
Ila vitu mabaya mama.
Sasa nenda nyumbani. Sawa, nitakukuta nyumbani.
Kwa hiyo mimi niende nyumbani kuacha hapa bana. Tunaondoka wote.
Nishakwambia nenda nyumbani, hapa hatubishani, tunaeleweshana, sawa? Alafu unatakiwa usikize mimi ninachokwambia, sawa? Sio tunakaa tunabishana bishana mbele za watu. Nishakwambia nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Kwani una nini? Mbona mimi sielewi kwa nini?
Nenda nyumbani basi. Nenda nyumbani nishakwambia.
Vipi?
Tulia mwanangu, tulia. Tulia, wao watakupasua watu wazuri. Tulia mwanangu, tulia, tulia mwanangu, tulia, tulia. Tulia, watakuumiza mwanangu wao. Tulia, mimi naishi nao, tulia mwanangu.
Pikipiki iko wapi na unashirikiana na kina nani?
Mimi sijui chochote na wala sijui unazungumzia bodaboda gani.
Look at me, look at me. Hebu niangalie. Msichana mzuri kabisa, uendane na vitu tunavyofanya. Hebu niambie, pikipiki ipo wapi na unashirikiana na kina nani?
Mimi sijui chochote.
Narudia kwa mara ya mwisho. Niambie pikipiki umepeleka wapi na unashirikiana na nani?
Nimekuambia sijui
Utasema tu. Niambie pikipiki umepeleka wapi?
sijui chochote mimi.
Sema. Wewe unataka kunipeleka jela. Na siwezi kukubali kwenda jela kwa sababu yako wewe.
Utaenda jela kwa upumbavu wako.
Come on, stand. Ataongea tu. Usitumie nguvu nyingi. Umesikia? Sisi hatuna shida na wewe. Tunachokitaka sisi utuambie ni nani unaoshirikiana naye.
Mimi sikumbuki chochote.
Kumbuki. Unakumbuka mara mwisho tulikubeba ukiwa na ujauzito? Ujauzito mbona hamna? Kwa hiyo unatuigizia sisi, si ndio? Unakumbuka? Wewe ukumbuki mara mwisho nimekupeleka uwanja wa Panga, ukashuka pale afu ukawa unajifanya sijui una mimba kumbe una lolote. Leo ukumbuki, si ndio? Naongea na wewe, ukumbuki unakumbuka?
Sikumbuki chochote.
Watu kama hao au
Kuwa. Sio.
bana, mimi sio huyu. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Nitakuua. Naomba uniambie ukweli. Sema!
Anasema.
Naomba useme nani anakutuma?
Nitawaambia ukweli. Nitawaambia kila kitu. Lakini mimi sihusiki na kitu chochote. Dede ndo anahusika na kila kitu.
Dede?
We, unamjua Dede?
Ndio. Na yeye ndo anayejua makundi yote yanayohusika na masuala ya bodaboda.
Una uhakika ni yeye?
Ndio na uhakika.
Na wale wako twende kwa huyo Dede afu aseme hajui chochote. Eh bwana, nikirudi.
Tulia, tulia. Tulia, tulia nakwambia.
Wewe stand tulia.
Tulia hapo.
Wewe stand vipi tunaumizana, ujue mwanangu tunaumizana ujue.
Tulia hapo. Napokuambia utulie hapo unakuwa unisikize kwa nini?
Kwani issue nini?
Wachukulia poa poa uongo.
Issue nini ni?
Sasa napokuambia tulia hapo unaita mapepe. Na kuongeza. Sikiliza. Mwanangu unamuona wewe hapo, mwanangu hapo. Unamuona vizuri? Unamjua huyu? Sasa huyo hapo unapomuona huyo hapo, kuna wajinga wamemletea mchezo, wamemnyang'anya pikipiki yake na wamempiga. Ushaona? Na dakika za mwisho tumelengeshwa kwamba wewe unaelewa mchezo mzima. Sasa mimi nataka uniambie nani anahusika na hii swala. Yaani vinginevyo mwanangu hapo utoki mzima.
Sasa mimi mambo mimi naelewaje ndugu yangu?
Mwanangu sasa unajua ana mapepe ujue huyu.
Sema kule kwa. Oya, nani kafanya mchezo huu?
Sasa unastani mimi naelewa nini ndugu yangu?
Mimi naelewa nini ndugu yangu ya stani, mbona unakuja kunionea bure?
Oya.
Mbona unanionea bure ndugu yangu? Eh? Oya, anasema. Oya, anasema.
Ah, sema.
Oya, mtoto wa Mzee Mbuguru ndo afanya ile issue.
Unasema nani?
Mtoto wa Mzee Mbuguru.
Unamjua?
Ah, nampata huyo. Huyo hapo nampata. Tunamfuata huyo hapo, mimi namjua vizuri. Ndio una uhakika lakini ndio huyo?
Ndio huyo huyo ndugu yangu.
Yaani mwanangu nikikuta sio au vipi? Nikikuta sio. Bora tuanze.
Kufa kwa mkongoto.
Wewe, chuchuma. Chuchuma chini. Tulia, tulia, tulia. Chuchuma chini. Tulia. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia hapo. Wewe. Wewe.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia, tulia hivyo hivyo, tulia. Chuma hapo, chuma.
Wewe.
Chuma, chuma, wewe. Chuma wewe. Wewe mbishi.
Usimpigile wewe. Wewe.
Vipi mbona
Tulia hapo wewe. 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 Wewe mpigili wewe.
Hapana, mimi kwa mabegani unanijua mimi. Usimsumbue, anasumbua huyu. Anasumbua huyu.
Wengine ila hapa
Basi haya.
Wewe Mbuguru wewe. Wewe. Acha mbishi. Wewe kichwani hamna kushusha mikono. Wewe unashusha wewe. Wewe unashusha mkono wewe.
Tulia wewe.
Wewe sikiliza, tunatembea kwa mguu mpaka tulikopaki gari. Defender huko haifiki. Acha ujinga wewe.
Tulia wewe, kila mtu analialia. Wewe tulia, tulia. Haya, ongoza.
Wewe. Tembea.
Ongoza. Ongoza. Pale bwana, pale hawezi kutuletea gari hapa mnatusaliti.
Wewe
Wewe ongoza bwana, ongoza bwana wewe. Au mpishi huyu.
Wewe.
Wewe.
Tafuta bangi.